Tumesema 1 minute each, 1 minute each. Wacha sasa tusikie sauti moja tu kutoka Naivasha. Jane Kihara, karibu sana. Have your 1 minute.
Gicuri hehera. Kasarani hamjambo. Bwana asifiwe. Geithia ina moko macio. Nimelete salamu kutoka Rift Valley na najua tuko na watu wa Rift Valley. Bwana Baya ako hapa. Tuko wengi watu wa Rift Valley. Na tunaona kwa mlima mlitembelewa. Mtikindeithie gutheka o hanini andu a Mwiki. Ni ũguo. Mnajua nacheka kwa nini? Kwa sababu rais akitembea mahali ana majina ya Riggy G. Alitembea mlima, hakusema yeye ni mkabila hata mahali pamoja. Hakutaja mkabila vile alimuita. Alikuwa anamuita safari hii ati mtu ya fitina. Anasema sijui ulikuwa unafanya nini? Ndiye aliambia rafiki yangu, sijui ulikuwa unafanya nini kwa watu ya fitina. Riggy G ni mtu ya fitina. Si ni kutuleta na tulete pamoja. Sisi tukae pamoja, rais wetu tafadhali. Hakuna haja ya kuwinda Riggy G kama swara na vile alizunguka Kenya hii akikutafutia kura. It is not fair, it is not right, it is immoral. Kwa hivyo mimi nasema tu, unajua alikuwa anatuambia wajinga wameisha Kenya hii. Sijui nafikiri ni alipopanda kwa kiti ndio tukawa wajinga. Alizunguka akisema hakuna wajinga Kenya hii, hakuna wajinga Kenya hii. Kumekuwa wajinga sasa. Kuna wajinga wako hapo. Tunamuona, tunakuona. Reverend Gichure, thank you very much. Mimi niliona hiyo ni deni because I was here when His Excellency alisema atarudi. Na pia unajua na uliwaambia induction yako, this is the only one I didn't come because I was not available. So I had to come by hook or crook because the kazi ile tunafanya ni kazi mzuri. Watu wa mlima mshikane. We are your neighbors, your friends, and we must tutigetikire kugayanio ati kuri andu a East, kuri andu a West, kuri andu a Mungiki, kuri andu a naku, tondu arenda tuharagane uguo nigetha ni muona na ni mui na ni mwaigua. Ciana citu, the youth, mumenye no anake aitu andu acio marahuthira. Mwanake Mũgĩkũyũ ũrĩ harĩa ũrĩ, wĩthukie, wĩthikĩrĩrie, coke ngoro yaku ndundu, wĩũrie nĩkĩĩ kĩratũma ũhũthĩrwo. For heaven's sake, it is not right. God bless you. Sisi Riggy G huko kwetu onakorwo twĩ Rift Valley tũmũnyitĩte ũguo tondũ nĩ inyuĩ mwatwĩrire nĩ mwega. Githĩ tiguo? Na nĩ tuonete nĩ mwega. Na niĩ ndoimĩte kũrĩa kwao Nyĩrĩ. Na niĩ ndikĩiguaga rũkĩhacĩka rũtarĩ rũrakeka. Nĩ mwaigua? God bless.
Thank you very much. Reke njanjie protocol hanini nyambe njĩte senator wakwa wa kũrĩa Murang'a. Karibu, karibu.
Asante, gavana wa kesho. Your Excellency, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, wachungaji wote tukiongozwa na moderator na nyote mliofika, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Basi na mimi sitasema mengi ila kusema kwamba sisi tumekuja kuleta kiongozi wetu Riggy G kutimiza ahadi ambayo alifanya hapa kanisani.
Kikanisa tunasema ni nadhili, na kwa hivyo sisi hatuna mengi, ila ni lazima tulaani kitendo cha aibu sana ambacho kimetokea kanisani humu hii leo. Na mimi nataka niambie rais wetu kwa heshima sana kwamba watu walichomeka katika kanisa kule kwenu Kiambaa. Watoto wetu wameuawa, watoto wa Gen Z. Umefuta wale waliokusaidia kupata urais wakiongozwa na Rigathi Gachagua, Ndindi Nyoro, Mithika Linturi, Moses Kuria na mengine mengi. Yale yote unaona kama tunataka kuamini Mungu amekusamehe, lakini kwa kitendo kilichofanyika kanisani hii leo, ikiwa ulihusika wewe na Gavana Sakaja, nataka nitangaze katika jina la Yesu, uongozi wenu Mungu amesema mene mene tekeli, kwa sababu huwezi kufanya hayo katika kanisa ambako tunamwabudu Mwenyezi Mungu, eti kwa sababu Riggy G amekuja hapa. Pili, nimwambie Rais Ruto ajionee vile sasa kwamba wanasiasa hata wakongwe wanaangalia na kusoma kutoka kwa Riggy G. Nataka nimpongeze Baba Raila Amolo Odinga kwa sababu huyu amejifunza kutoka kwa Riggy G kusikiliza ground. Alisikiliza Kisii, alienda pale akaambiwa Ruto must go. Baba akajua haha, kumbe huku ndiko kusikiliza ground. Wiki iliyofuata hakuja na Ruto Nairobi. Sasa nataka niambie Ruto, ujifunze kwa Riggy G. Umekuja mlimani, Riggy G hajasema lolote, amekupa amani, hatujakuvuruga. Jifunze na Riggy G, wacha Riggy G naye afanye yake. Nataka nimalizie hapo kwa sababu, sorry mchungaji, kwa sababu unajua mimi nimechaguliwa kuwakilisha kaunti nzima ambayo inamuunga mkono Riggy G. MCAs wa Murang'a, si msimame watu waone Murang'a, wao wamechaguliwa. Former governor Maina Kamau, si usimame watu waone Murang'a. Waangalia Kiveti General amesimama. Kuna msichana wetu wa Boiwe na kuona Murang'a imewakilishwa vizuri. Kwa hivyo tuendelee kuomba kanisa, kuomba na Murang'a sote tuko nyuma ya Riggy G. Asanteni sana.
Thank you very much. Nataka kwenda kumuita kiongozi mmoja, na kabla nimuite nitatambua tu former member of Limuru, Honorable Mwathi, tafadhali sitakupa nafasi kwa sababu ya muda, lakini nimekutambua. Inuka tu, salimiana tu kwa hewa tafadhali. Asante, asante. Na katika hiyo timu namuona Omari pale kona. Omari, simama tu, wave kwa tu namna hiyo. Huyo kijana wa Kamkunji. Na sasa hivi niruhusu Nungari, nilikuwa nimeona amesimama. Kama Nungari utasimama mara ya pili, wave the public. Asante sana. Mzima mzima unatabrika, wasalimie tu hewani. Asante sana. Nani huyo mwingine? Haya, Dr. Baye, wave kwa public. Huyo ni kijana wetu wa Nakuru na tunajua anatenda mazuri huko. Meja, karibu sasa. Wewe zungumza na wa Nairobi. Wewe nitakupa dakika 2 tu tumalizie. Ndio nimekupa wa mwisho.